Comedian wanaendelea kufanya matamasha yao wao wenyewe bila kuandaliwa na makampuni makubwa, wanatengeneza vitu vinaenda. So I'm so happy, na mimi kama mtu ambaye mwenye jukwaa kubwa kwa sasa hivi Dar es Salaam 7 Comedy, sina namna yoyote zaidi ya kuja hapa kuangalia talent mpya, kuangalia vipaji vipya na kuja kuvisupport. So unaona nimekuja na mkurugenzi wa Mandasi Store. Huyu ni moja kati ya wadhamini wakubwa sana wa show zangu za 7 Comedy. So nimekuja na yeye aone ili kesho na kesho kutwa tukimwambia bwana tunawarudisha vijana, tunaingiza wa vijana kwenye show, aweze kuweka mpunga wa kutosha. That enough. Yes.
Yeah. Hapa kuna new generation tumeziona, na wewe ukiwa ni mtu ambaye sasa hivi una support comedy, nani ambaye amekuinspire zaidi nawe pale?
Yeah. Yeah. Wapo wengi, yani wengi sana, ni sitaki kuwavunja moyo wengine, lakini asilimia 70 ya walioperform wamefanya vizuri. Nimeingia kwa Tina Rogat, amefanya vizuri sana. Nimeingia kwa Nalimi, amefanya vizuri sana. So kote nimeona na I'm ready kusupport, niko tayari kusupport, yeah.
Jukwaa la 7 Comedy linazingatia nini zaidi? Tunatamani kufahamu kwako.
Kwanza sasa hivi tumepiga marufuku kabisa mtu kurudia joke. Yaani mtu kama vichekesho ushavichekesha, ukivirudia kwetu hiyo nafasi hakuna. Ndio maana kabla ya watu kupanda kwenye show sasa hivi tunawasikiliza ili tuone kama kuna kitu ambacho ni kipya tofauti na kile ambacho wamekifanya zamani. So that is, yeah.
Baba Levo, natamani kufahamu, wewe ni msanii wa muziki lakini umeamua kupush comedy, kwa nini usiinvest nguvu zako kwenye muziki?
Ukiona sehemu kuna fursa ya kibiashara, unabadilika na hiyo fursa ya kibiashara. Huwezi kung'ang'ania sehemu moja tu. Kwenye mziki Diamond ashatushinda. Huku unaona kuna gap la kupiga hela. Kwenye mziki Diamond utamwezaje?
Oh, yeah.
Humwezi. So huku kuna gap la kibiashara. So that's why nimeamua kugeuzia macho na upande wa pili pia. Yeah.
Sawa, Baba Levo, hem tuambie ukiwa kama mtangazaji lakini pia kama mdau.
Yeah.
Kwa mambo ambayo yametokea hivi karibuni kuhusiana na shows na nini, watu kufanya creativity zimekuwa ni ndogo, watu wanalaumu.
Yeah.
Unadhani Hanscana alikuwa sawa kusema Diamond atoe funzo kwa wengine?
Yes, that's true. Diamond anapaswa kufanya kutoa elimu ya kutosha. Kwanza watu kwenye kunegotiate. Watu wa negotiate hela ambao wanaweza kufanya vitu. Usinegotiate hela ndogo hutoweza ku-add. Kwa sababu unataka kwa mfano Diamond anataka kuja na helikopta tatu kwenye nanili. Helikopta moja kuikodisha inaweza kugharimu karibia milioni 20, milioni 15. Kwa kama ulilipo milioni 8, milioni 9, huwezi kukodisha hizo helikopta. Utashindwa. Kwa taja hela nyingi ili ufanye vitu vyako. Diamond anataka kuleta pale makontena ya kate, sio mabodi na nini, ajaze maji na kila kitu. Mabodha yangekuja pale, bodha moja kulileta pale na kugharimu karibia laki 6, laki ngapi. So ya pale itakia mabodha zaidi ya 30 au 40 yanajaza tu maji. So that is, watu wajifunze, na mimi nashukuru sana, tuendelee kusupport vijana kuchekesha. Sawa.
Sawa, Baba Levo, wewe ulikuwepo kwenye jukwaa la Yanga Day, nilikuona pale na nini una vibe na ulishuhudia ya baadhi ya performance. Natamani kwako kufahamu, ni kweli Harmonize
Tushaongea nao Harmonize kufanya vizuri bana.
Red kweli?
Tushaongea, alifanya vya.